Na mtazamaji, usiku wa jana Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika mahojiano yake na runinga ya Inooro TV aliweza kuulizwa kuhusiana na jinsi ambavyo baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya hawajaweza kuweka msimamo wao kuhusiana na kusalia kuwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Je, ifikiapo katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 viongozi hawa kutoka eneo la Mlima Kenya wataweza kujiunga rasmi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kuondoka katika serikali ya Kenya Kwanza? Kiongozi ambaye aliweza kulengwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ila habari njema ni ya kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameweza kufanya maamuzi haya. Ila kwanza kabisa ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni ya kwamba yeye akiwa baadhi ya viongozi wa serikali Kenya Kwanza na Mheshimiwa Babu Owino kutompigia kura Mheshimiwa Rigathi Gachagua kubanduliwa afisini, hii ni wazi kwamba wataweza kushirikiana licha ya tetesi za hapo awali zilizoweza kuratibiwa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro ataweza kuwa kiongozi sahihi kutoka eneo la Mlima Kenya kuchukua nafasi yake Rigathi Gachagua baada ya kubanduliwa afisini na serikali Kenya Kwanza. Hilo halikuweza kutokea huku Mheshimiwa Kithure Kindiki kuchukua jukumu hilo, ila kutokana na hilo huenda ushirikiano mkubwa ukaweza kutokea kati ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Ni vyema kutufahamisha maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.